Huu mzigo unaanza, tunamwona Sister Natasha akiwa anasubiria usafiri. Amesimama kwenye jua muda mrefu bila ya kupata usafiri. Lakini mara ghafla anatokea mchizi anaitwa Desmond. Mchizi akahitaji kumpatia Sister lifti, lakini bidada akaonyesha kukataa. Lakini haikuchukua muda mrefu, maana jua lilikuwa ni kali sana. Bidada akapanda na mchizi akampeleka mpaka nyumbani kwake. Sister Natasha anaishi na baba yake. Yaani, yeye ni mtoto pekee kwa baba yake, hakuzaliwa na ndugu yoyote yule. Hakuna kitu ambacho Natasha anakichukia kwenye hii dunia zaidi ya wanaume. Anawachukia wanaume kinoma noma. Hivyo Desmond alivyoleta shobo, bidada alimkataa. Huku baba yake na Natasha akijitahidi kumtetea Natasha kutoka kwa Desmond, akimwambia kwamba mtoto wake ana matatizo madogo tu, inabidi amvumilie na amsamehe tu. Basi mzee kwa ukarimu akahitaji Desmond aingie ndani wapate chakula, lakini Desmond akaomba udhuru ili aweze kuondoka. Tunapelekwa upande wa pili katika quarters za masista kanisani huko. Tunakutana na masista washenzi sana. Huyu ni Juliet pamoja na Amara. Hawa ni walevi, wanavuta sigara na pia wana mahusiano ya jinsia moja. Namaanisha kwamba Sister Amara na Sister Juliet wana mahusiano ya kimapenzi, ni wachafu. Kwanza wanavuta sigara na wanakunywa pombe. Angalia michezo wanayoicheza. Huku nyumbani mzee anamtaka mtoto wake avue mavazi ya kisista, kwani hajapendezwa nayo kabisa. Na kwanza Natasha hastahili kabisa kuwa sister. Kuna historia gani nyuma hapo? Huku kwa Desmond, toka alipomwona Sister Natasha amezidi kuchanganyikiwa. Anahitaji kumuoa, kitu ambacho rafiki yake anakiona hakiko sahihi kabisa. Anamwambia kuwa anachokitaka ni sawa na kuiomba maiti damu, kwani hataweza kumuoa sister, na yule ni mtakatifu bwana. Tunazidi kuonyeshwa tabia za masista wawili, Juliet pamoja na Amara. Huwa wanatoroka usiku na kuingia klabu, huku wanakunywa pombe, wanavuta masigara, mibangi, wanalala na wanaume, alafu kisha wanabadilisha nguo zao na kurudi kama masista watakatifu. Ukiwaona kama wameokoka vile, lakini kumbe wana siri nzito nyuma yao. Hakika kumtumikia Mungu ni wito na sio msukumo tu wa kihisia. Hawaishii hapo, wakifika wanafanya mapenzi, yaani ni kana kwamba kuna mume na mke hapo. Huku Natasha ameamua kuvua vazi la usista kama vile baba yake alivyomwamuru. Baba hajaridhika kabisa mtoto wake kuwa sista, anataka mtoto wake aolewe na amletee wajukuu. Basi unaambiwa siku chache baadaye tu Desmond akawa amerudi tena kumtembelea huyu mzee. Ni kama tu alivyoahidi kwamba atampata Natasha, hivyo ameshaanza utaratibu wa kumpata Natasha awe kama mke wake. Mzee anampokea kwa upendo na baadaye mzee anaulizia kazi anaifanya Desmond, akimaanisha anataka kujua ni nini ambacho anakifanya ili kuishi. Desmond anamwambia kwamba huwa anaingiza spare za magari na matairi katika nchi ya Nigeria, na hiyo ndo kazi anayoifanya. Basi mzee anaonekana kupendezwa na kazi ya Desmond. Punde si punde anaingia Natasha akiwa amependeza kweli. Ubaya ni kwamba anaonyesha kutokupendezwa kabisa na ujio wa Desmond nyumbani kwao. Bidada anamkataa mchizi na kusepa, huku Desmond akimfuata akihitaji kuongea naye. Yaani wewe kunipatia lift siku ile sio sababu ya wewe kunitembelea kila wakati, na tena nataka nikulipe pesa yako. Bidada anazama mfukoni na kuchomoa kibunda ili kumlipa Desmond kwa usafiri wa siku ile, akihitaji kwamba Desmond akae mbali na yeye, hataki kabisa kuzoewa. Kwa Desmond inakuwa ni pigo la kwanza, lakini bado hakati tamaa. Anamuuliza mzee imekuwaje mpaka mtoto wake amekuwa sister, na mzee anasema kwamba hakutaka kabisa mtoto wake awe sister, ila kuna vitu tu ambavyo vinavuruga kichwa cha Natasha, ndio maana ameamua kuwa hivyo. Baba, chochote ambacho nakipanga na yule kijana hakitofanya kazi. Ndio, sitokubali kabisa. Nimeshasema kwamba siolewi naye, siolewi naye kabisa. Ugomvi kati ya Natasha na baba yake ni ule ule. Baba anataka Natasha aolewe, lakini Natasha hataki kabisa kusikia wanaume. Nini ambacho kinatesa ubongo wa Natasha kwani? Si ni mtoto wa kike anatakiwa kuolewa? Twende mbele, nitakuelezea kila kitu kinachosababisha Natasha akatae kuolewa. Wewe mtoto ni mshenzi sana. Unafikiri kama mamako angekuwa sister ungezaliwa kweli wewe? Ungezaliwa kweli na kuuliza wewe? Mama yako kama angekuwa hapa ungemuuliza. Kama mimi ningekuwa faza kama ungezaliwa. Unaleta mambo ya ajabu ajabu tu hapa. Basi unaambiwa kila siku ugomvi ukazidi kuwa mkubwa kati ya Natasha na baba yake. Natasha akihitaji kuwa sister, baba yake anataka mtoto aolewe. Povu, mate, macho, maneno yanamtoka mzee akihitaji mjukuu tu. Anataka mtoto wake aolewe. Sasa siku inayofuata unaambiwa Natasha akawa amekasirika. Ikabidi tu achukue begi lake, avae nguo za usista kisha aondoke, kwani hakutaka kuendelea kulumbana na baba yake. Kwa ninavyojua mimi mwanamke kimpata mtu kama Desmond lazima atatulia na atakubali kuolewa. Imekuwaje lakini mpaka Natasha anakataa kabisa? Na kama ilivyo kawaida, utumishi ni wito. Mbona babake na Natasha hataki kabisa mtoto wake awe sister? Kuna nini nyuma ya hivi vitu? Basi unaambiwa Natasha anawasili katika quarters za masista, huku ambapo yupo Juliet pamoja na Sister Amara, wale masista washenzi.
Hapa anaulizwa vipi, mbona amewahi baada ya masomo? Alitakiwa apumzike kidogo bwana, aweze kumlea babake kidogo kisha aje huku kazini. Lakini Natasha anasema kwamba amehitaji kuja kufanya kazi mapema zaidi. Haya bwana, kaa mkao wa kula. Huku tunamuona Sister Amara akiwa anakunywa kinywaji heavy. Hii sijui ni whisky, alafu ghafla akawa ameshika bonge ya tango. Angalia anachokifanya hapo. Mimi sitaki kuelezea. Msimkaniona mimi mwenye dhambi au najua hivi vitu, sijui chochote. Mimi sio shahidi. Unaambiwa alipoanza kufanya mambo yake tu, ghafla mlango ukagongwa. Akaficha vitu vyake vyote, vifaa vya kazi, pombe pamoja na tango. Kisha akaenda kufungua mlango. Kumbe alikuwa ni Sister Juliet. Walikuwa wamemisiana sana. Sasa hapa wakaanza kufanya mambo yao machafu. Unaambiwa bidhaa ya Afrika Kusini ikavuliwa, ikatupwa huko. Alafu kisha wawili hao wakaanza kufanya mambo yao. Sijasema kama huu ni ukweli, lakini pengine unaandana kabisa na ukweli. Msanii ni kioo cha jamii, hivyo anatakiwa kujifunza. Wakiwa katikati ya show, mara ghafla Natasha anagonga mlango na wanastuka kinoma noma. Inabidi kwenda kufungua mlango. Wakati huo Natasha anagonga kwa nguvu kweli. Basi unaambiwa kavaa nguo zao, mwenye kuvaa kifaa cha Afrika Kusini akakivaa vizuri, kisha Natasha akaingia ndani. Natasha si mgeni hapa, kwani mara ya mwisho alitokea hapa hapa. Hivyo Sister Juliet pamoja na Amara wakaendelea na maombi yao. Maombi ya kishenzi. Huu ulikuwa ni unafiki wa hali ya juu. Jamani, Mungu anatuona. Huku Desmond ameanza kuchachawa, uchizi umempanda kichwani. Amekuja na wazo la kuingia katika kambi ya masista akiwa kama sister. Wazo ambalo rafiki yake hajalipenda, akihisi kwamba mchizi atakuwa ameshaanza kuvuta bangi. Lakini Desmond amedhamiria sana safari hii, akihitaji kuvaa mavazi ya kisista na kuingia katika quarters za kisista akiwa kama sister. Haya ni mapenzi bwana, amekwisha kumpenda sana Natasha. Siku chache baadaye kuna taarifa za ujio wa sista mpya katika quarters za masista, na huyu anatokea katika kanisa la Saint Oscar. Sasa huyu mimi nadhani atakuwa ni Desmond, na ni kweli katika muonekano wa kike kama sister, Desmond anafanikiwa kuingia katika quarters za masista, na hii ni kwa ajili ya kuwa karibu na Sister Natasha. Hapa Desmond ameingia kwa jina la Sister Amaka, hivyo msimamizi mkuu anamtambulisha kama sister mwingine mpya, akihisi ni mwanamke, kumbe ni mwanaume. Baada tu ya sister mkuu kutoka nje, Desmond anafunga mlango kisha anajitambulisha kwa Natasha. Jambo la kusisimua ni kwamba Desmond anaamua kuvua barakoa alikuwa amefunika nayo uso wake ili Natasha aweze kujua kwamba ni Desmond, jambo lililomshtua sana Natasha, huku akitamani kutoa taarifa kwa wakuu wake. Desmond anasema kwamba hii ndio njia pekee ameamua kuitumia ili aweze kuwa karibu na yeye kwa kuwa anampenda sana. Natasha anamwambia kwamba amefanya kosa kubwa na inabidi sasa hivi nitoke kwenda kukuripoti. Subiri kwanza, usiwe na haraka. Desmond anazama kwenye mkoba wake wa kike kisha anatoa kadi fulani hivi. Hii hapa. Hii ni kadi ya mwaliko wa ndoa yako ulioichapisha miaka mingi iliyopita. Ilikuwa ni kadi ya mwaliko wa ndoa. Na hii sio mwisho. Nina ushahidi mwingine hapa kwenye simu yangu. Nina ushahidi mwingine mzuri mzuri tena kwa kusisimua. Hapa ninazo picha za wewe na mtu ambaye ulitakiwa kuona naye, picha za utupu. Nitazianika. Basi Natasha ikabidi tu awe mpole kutokana na ushahidi wote ambao amekuja nao Desmond. Desmond akamwambia kwamba inabidi utulie, usifanye chochote. Basi Desmond akamwomba Natasha ampatie wiki moja tu, na kama atashindwa kuingia katika moyo wake basi ataondoka na ataacha kumsumbua. Unaambiwa Natasha akalegea akaishiwa na kila nguvu, kwani hataki mwanaume kabisa. Basi kumbe mastermind wa mchongo wote huu alikuwa ni babake na Natasha. Yeye ndo aliyetoa mbinu thabiti akimwelekeza Desmond namna ya kumpata Natasha. Najua unajiuliza maswali mengi kichwani, imekuwaje Natasha amekuwa sister? Hebu tuendelee. Basi kwa kuwa masista huwa wanalala pamoja, leo usiku Natasha akawa anaota ndoto mbaya. Hapa aliota akiwa anakimbizwa na ex wake, tena akiwa ameshikilia panga akitaka kumuua. Kwa bahati nzuri akatokea Desmond akiwa anamtetea, akimnusuru kutoka kwa ex wake. Huyu mchizi anaitwa Ivan. Kwani kuna historia gani kati ya Ivan na Natasha? Tutaijua, wewe vumilia. Unaambiwa Natasha alikurupuka kwenye ndoto akiwa na wenge kinoma, na kitanda ambacho alikuwa kilala alilala na Desmond, hivyo akamkumbatia kwa uoga, kumbato ambalo lilizaa hisia za mapenzi kati ya Natasha na Desmond. Kama vile ambavyo Desmond aliahidi ndani ya wiki moja angemfanya Natasha ampende. Siku moja Sister Juliet akawa anamtongoza Sister Amaka akizani ni mwanamke mwenzie, akihitaji wafanye michezo yao ile michafu, lakini Desmond hakuwa anaelewa kabisa lugha ambayo alikuwa akitumia Sister Juliet. Na Sister Juliet alizidi kutilia misumari akiweka lugha ya ishara pamoja na lugha ya maneno ili kumshawishi Desmond, lakini ikashindikana. Siku zinavyozidi kwenda mbele, Desmond pamoja na Natasha wakawa wanazidi kuhusiana kimwili na kiroho. Alo, Usiku huu ulikuwa mrefu sana kati yao, lakini ubaya ni kwamba siku inayofuata Sister Amara anashtushwa kumuona Sister Amaka akiwa amesimamisha mlingoti. Basi ukweli unajulikana sasa. Taarifa zinafikishwa kwa mkuu wao ambaye anashtushwa kidogo na hizi taarifa. Hii haiaminiki kabisa. Basi Natasha akachukua jukumu la kuomba msamaha akisema kwamba kwenye maisha yake yote hakuwahi kabisa kufikiria kuwa sister, lakini maumivu ya mapenzi yalimfanya aje huko. Anatuonyesha kumbukumbu kidogo, miaka kadhaa iliyopita alihitajika kuolewa na leo alikuwa akipigiwa makeup kwa ajili ya ndoa yake. Ilikuwa ni ndoa ya kimila. Hii siku leo alikuwa akimtext mchumba wake, lakini mchumba hakuwa anajibu hata kidogo, hata kama alikuwa busy. Alikuwa akipiga simu, simu hazipokelewi. Hii ikawa inampa wasiwasi sana. Ni kwa nini Ivan hapokei simu zake? Basi anajaribu kupiga tena na tena, lakini simu haiokotwi hata kidogo. Babake alipokuja akamwambia, vipi, mbona mchumba hatokei? Watu wanaulizia, wana wasiwasi, inabidi aje bwana. Watu wengine washaanza kuondoka, mnatuchelewesha bwana. Si mtu afiki tu mapema tuendelee na mambo yetu. Ubaya ni kwamba mchumba wake akatuma SMS kuwa ndoa hii ilikuwa inafanyika kimakosa, hivyo asingeweza kufunga naye ndoa, kitu kilichomfanya Natasha azimie, manake ndoa hakuna tena hapo. Ama kwa hakika mapenzi yaliyotesa wengi na bado yanawatesa wengi. Natasha aliumizwa kinoma noma, kwani alitegemea siku leo angeolewa, lakini kwa bahati mbaya mategemeo yake hayajazaa matunda sahihi. Kutokana na uchungu na maumivu ya mapenzi, basi Natasha akajaribu mara kadha wa kadha kujinyonga ili aweze kufa tu. Haoni faida ya kuendelea kuishi katika ulimwengu huu wa watu wanaomtenga, lakini baba yake akamwokoa kutoka katika kitanzi. Hakuishia hapo, siku nyingine pia akajaribu, lakini kuna mzimu ulimtokea ukimtaka aache kufanya anachokifanya. Unataka kujiua kwa sababu ya mwanaume eh? Ni sawa, kama unataka kujiua, chukua kitanzi, endelea kujinyonga, fanya unachokitaka kukifanya, fanya basi kama unataka kujinyonga. Uzuri ni kwamba Natasha akakubali kumove on, akamfuata baba yake na kumueleza ukweli kwamba amekubali. Baba sasa akapata furaha, alihisi atapoteza mtoto wake, lakini Natasha akamwambia mzee wake kwamba kwa sasa anahitaji kumtumikia Mungu siku zake zote zilizobakia za kuishi duniani. Ndiyo, ninajua unataka kuzaliwa upya, unataka kuokoka, si ndio? Hapana baba, nataka kuwa sister. Mzee aliposikia hivyo ikabidi ampime mtoto wake joto. Huenda naumwa. Wewe utakuwa unaumwa wewe, sio mzima. Ngoja nikupeleke hospitalini. Natasha anasema kwamba hiyo ndio ilikuwa sababu kuu yeye kuamua kuwa sister. Natasha anasema kwamba alihisi kwamba yeye ni mtoto wa kwanza, lakini hakuna namna, ilibidi tu awe sister. Kwa hiyo hakuna hata aliyeweza kuzuia, hata baba yako. Ndiyo. Sasa kwa nini sasa hivi umebadilisha akili yako? Basi Natasha akamtazama usoni Desmond. Oh, naona hii ndo sababu. Unajua hata nashindwa kuamini kwamba siku zote tulikuwa tunaishi na sister ambaye ni mwanaume. Ni kitu ambacho hakiaminiki kabisa. Basi Desmond pamoja na Natasha kwa pamoja wakaomba msamaha kwa kile ambacho wamekifanya, huku msimamizi mkuu akitoa ushauri kwa Natasha. Unajua nini Natasha? Kitendo cha wewe kutaka kuwa sister hakitokani na maamuzi mwenyewe ya kihisia, kinatokana na wito binafsi. Mungu akikuchagua ndipo unaamua kuwa sister na sio tu unajiamulia mwenyewe. Wakati huo Desmond anajitahidi kuvua vazi alilokuwa amelivaa. Kwa Natasha tumejifunza jambo, lakini bado kuna kitu cha kujifunza. Basi Natasha na Desmond wakarudi nyumbani kwa mzee kwa amani, mzee akifurahia sana kumwona mtoto wake tena nyumbani. Na hapa alijua tu mtoto wake atakubali kuolewa na ataona wajukuu. Unajua, nashukuru sana kwa kile ambacho umekifanya, umefanya kwa uweledi. Hebu twende ndani. Basi watu hao wakaingia ndani ili kwenda kupata furaha ya pamoja, huku Sister Juliet na Sister Amara bado wanaendelea na ushenzi wao tu, lakini siku ya leo hawakuwa wenyewe, kwani msimamizi wao alikuwepo na sasa alikuwa akirekodi kwa kutumia simu yake. Tukio lote lilionekana. Yesu Kristo, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, uchafu. Basi siri si siri tena, wenyewe wamependana na sasa kila kitu kimeanikwa hadharani. Sister anasema kwamba anamshukuru sana Desmond kwa kuwa kwa sababu yake ameweza kujua kila kitu. Kumbe Desmond naye aliweza kutoboa siri yao. Tunaonyesha kumbukumbu fupi tu ambayo ilisababisha wao kuumbuka. Kumbe Desmond alitoboa siri ya Sister Amara na Sister Juliet akisema kwamba inabidi wafuatilie watu hawa, kwani kuna kitu anakifanya kichafu. Akamshauri Sister mkuu kwamba aweke CCTV kamera ili aweze kuona uchafu ambao wanaofanya watu wale wawili. Alo, ilikuwa ni kisanga. Unaambiwa msimamizi mkuu taratibu aliyofuatilia akafungua mlango wao kwa funguo nyingine tofauti.
Kisha akazama mpaka ndani, huku aligundua kila kitu. Basi Sister Amara na Juliet wakawa wanaomba sana msamaha, Juliet akisema kwamba mamake atamuua, hivyo asamehewe tu na abaki kazini, jambo ambalo lisingeweza kuwezekana kabisa. Wote nyinyi mnatakiwa kutoka hapa, mkapaki kila kitu chenu na kisha muondoke. Basi wachafu hawa waliojificha mbele ya macho ya binadamu, Mungu aliwatazama kutokea mbinguni, na sasa hawakuhitajika kabisa katika kanisa ile. Wakapewa barua ya kuondoka zao, huku penzi kati ya Desmond na Natasha linazidi kupamba moto. Lakini punde si punde ikatokea hitilafu, kwani Desmond alihitaji kumtambulisha Natasha kwa rafiki zake, marafiki ambao walimfanya Natasha aogope na kukimbia. Kwani nini kinaendelea? Kwani wewe unamjua yule? Ndio namjua. Kumbe bwana, Natasha alishia kutoa ujauzito, na dawa ya kutoa ujauzito aliipata kwa huyu mchizi ambaye ni rafiki yake na Desmond. Natasha anapewa dawa na anaambiwa kwamba hakikisha unaitumia wakati wa usiku, usiku tu, usije ukaitumia mchana, itakuletea madhara. Basi kumbe Natasha alishia kutoa mimba kipindi cha kale, na siri ndio inafichuka sasa. Basi kwa hasira Desmond anaamua kumfuata Natasha aliyeko jikoni. Kitendo ambacho aliwahi kukifanya Natasha ni kitendo cha kikatili kweli, kitu ambacho kilimfanya Desmond azidi kuogopa, akimuuliza Natasha yeye ni nani. Desmond anahisi kwamba hamjui vizuri Natasha. Basi kwa hasira Desmond akamfukuza Natasha. Natasha naye akarudi nyumbani kwa babake na mizigo yote, huku akilia, akilalamika na kujilaumu yeye na maisha yake. Amesema hataki kuniona tena. Na ni kwa nini natokea hii kwenye maisha yangu? Baba, kwa nini? Basi tunagundua ni kwa nini Natasha alikuwa akiwachukia wanaume, kwani amepitia msongo wa mawazo kipindi kirefu, ameteswa sana na mapenzi, na ndio maana alihitaji kuwa sister. Kidogo tunamwona Natasha tena akijaribu kujiua, na sasa alimeza vidonge vingi kweli, hali iliyomfanya asikie maumivu makali ya tumbo. Maskini ya Mungu, Natasha alijaribu mara kadha wa kadha kujiua, leo amefanikiwa, lakini sidhani kama ndio suluhisho ya maumivu ya mapenzi. Hakutakiwa kabisa kufanya hivi, lakini kumbe ilikuwa ni ndoto. Desmond alikuwa akiota kila kitu. Kama ni kweli, basi angejutia maamuzi ya kumfukuza Natasha nyumbani kwake. Hivyo haraka haraka Desmond akatimba nyumbani kwa Natasha, likapigwa kumbato lenye afya. Mchizi akalagoti chini akihitaji kumchumbia Natasha mbele ya babake, lakini ghafla ex wa Natasha akatokea akihitaji kuleta fujo, jambo ambalo baba yake na Natasha hakukubali kabisa. Kwa amani kabisa, mzee akamtaka mchizi aondoke, lakini akakataa. Mzee akamtokea nje na panga na kumfukuza. Kisha ikatengenezeka nafasi kubwa kati ya Desmond pamoja na Natasha, na Desmond anafanikiwa kumchumbia Natasha, na sasa wataweza kuoana. Basi mwisho kuna maneno yanasomeka kwamba kama unatamani kuwa mtumishi wa Mungu, basi mtumikie kwa moyo wako mmoja, na sio kukimbilia kumtumikia Mungu eti kwa sababu tu mapenzi yamekutesa, eti kwa sababu tu huwataki wanaume, na eti kwa sababu huwataki wanawake. Bana, ulikuwa ukiburudika nasi MR Studio. Usisahau kusubscribe. Nami ni Chris mwana wa W, nilikutoa kutoka mwanzo mpaka pande hizi za mwishoni kabisa. Tukutane siku nyingine. Tunawapenda.